Wewe ulikuwa unawaka miguu.
Nilikuwa silali. Jana nimelala vizuri. Yaani nimefurahi.
Umefurahi.
Nilikuwa nikikaa hivi miguu inawaka moto. Pia usiku silali kabisa.
Ukatoka Kenya ukasema naenda kupokea upako.
Nikasema naenda, nikaja hapa. Jana nimeshangaa, nimekaa usiku tulikofika pale nimelala vizuri.
Amen.
Kutoka Kenya.
Umepokea nini?
Nilitoka Kenya nikiwa nimekimbia nikuje nipotelee umo umo Dar es Salaam juu ya madeni.
Madeni.
Madeni. Nilipokukula mwili ya Yesu Kristo nasikia raha ya kurudi kule.
Unasikia raha urudi kule.
Na wenye wanao kunipigia wananiitia kazi.
Sasa hivi wanakuitia kazi.
Wananiitia kazi.
Njoo.
Nilipotumia mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Hapo hapo sasa tuko tunaomba, giza ikatoka mumacho.
Wainulie na bendera yako waambie mimi. Wakati tunaomba kuna giza likaondoka.
Wakati tunaomba sasa ni tuko tunamaliza kula mkate na damu ya Yesu Kristo.
Mwili, damu.
Giza ikatoka mumacho, nikafika nasikia sauti, pazia imepasuka.
Pazia, ukasikia pazia mpasuka.
Pazia imepasuka.
Sauti ukaisikia.
Ndio.
Ulikuwa unataka nini sana Yesu akutendee?
Present.
Ulikuwa unataka Yesu akutendee nini mpaka umekaja?
Nilikuwa nataka Yesu anifungue. Ile siku nilisikia, na leo asubuhi nilipoamka saa 12 asubuhi nikasikia sauti inaniambia amekuweka huru.
Pazia lime. Yes. Nenda ukafanya mambo kwa uhuru sasa. Hallelujah.
Apostle, shuhuda zinaendelea hapa. Mama kutoka Mozambiki kwa miaka 2 alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Anasema baada tu kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu Jumapili, uvimbe umetoweka mtume.
Pigia Yesu makofi. Nani umefurahi?
Ndiyo, Yesu.
Nani amekuponya? Haya, obrigado. Pokea neema.